Wananchi wa kijiji cha Chwaka kilichopo jimbo la Kiwani wilaya mkoani Pemba wamempongeza mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Rashid Abdalla Rashid kutokana na jitihada zake kubwa za kuwatatulia shida mbalimbali kama swala zima la miundombinu ya barabara ambayo ilikuwa ni moja kati ya changamoto kubwa kijijini hapo. Pongezi hizo amezitoa wakati walipozungumza na Jicho Letu TV TZ Online wakati wakiwa kwenye harakati za kushirikiana katika ujenzi wa barabara hiyo. Wamesema kabla ya kufanyia ukarabati barabara hiyo wakilazimika kutumia njia za kivuko kufuata huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo swala zima la afya.
Changamoto ambazo tulizipata kabla hajatengenezewa barabara hili kwa upande wa shule kwanza walimu wengi wanatoka masafa ya mbali. Kwa hivyo hulazimika kwanza kutembea kwa miguu kiasi kilomita 1 naona kutoka mwanzo nilikotoka kule mpaka hapa. Jambo ambalo husababisha wale walimu wachelewe kufika hapa kazini. Lakini jambo jingine, kuna wageni wetu kuja hapa shule kuja kwa ukaguzi maalum, kwa shughuli maalum. Pia na kusababisha wao washuke njiani huko watembee masafa marefu kwa miguu. Hata sisi hapa shule huwa tuna vifaa vyetu pengine kutoka ofisini huko. Kwa vile barabara hii wakati haijatengenezwa, tukilazimika kupita njia mzunguko kupitia Kiwani huko ambapo tulikuwa tukivuka kwa dau. Kuna kipindi fulani kulikuwa na ugavi wa mabuku, tukaja mpaka hapa tukavuka mabuku yetu takriban karibu boksi 10 yaliingia kwenye maji yakawa sifai pamoja na uchafu. Kwa hiyo tunategemea inshallah barabara yetu hii kama tutamaliziwa itakuwa ni nafuu kwa upande wetu wa shule pamoja na kwa jamii.
Ni kutokana na masafa iliko barabara kubwa na tuliko sisi, na ukifika wakati ule ambao wa mvua, zikifika wakati wa mvua tunakuwa na changamoto kubwa zaidi za usafiri huu wa lazima, ikiwa wa hiari ni tatizo pia, na usafiri wa lazima kama vile mgonjwa au mtu mzazi nao ni ugonjwa, au kama maiti amekufa kutoka mbali kuletwa, au kutaka kumtoa huku kumpeleka katika sehemu nyingine, inakuwa ni shida zaidi. Ikiwa Mwenyezi Mungu atabariki hili jambo kama lilivyoelekezwa na likawa na likaelekea sana, sie tutatoa shukurani nzuri kabisa, kwa sababu hii barabara wamama walithubutu wamama kujenga kwa kutumia.
Aidha, wananchi hao wamemtaka mbunge huyo kuendeleza kuweka kifusi kwenye barabara inayotengenezwa kwa sasa ili iweze kutoa huduma bora wakati wowote ule.
Kwa neno kwa mbunge na muomba kazi aliyoianza atukamilishie, na kutukamilishia kwetu ni kwamba kashatukatie kwa greda, ajitahidi tupate fusi kwa haraka haraka, kwa sababu bila fusi itakuwa kazi iliyofanywa itakuwa haikuleta faida, na hasa tukizingatia kipindi kinachokuja cha mvua za masika.
Tunaomba nguvu zao za huyo aliyezileta na nguvu za wengine zilizokuwa hazijaja, basi zikimalizia kabisa, kama mtamwagwa fusi na lami ikatiwa, twashukuru.
Inasadikika kwamba wananchi wa kijiji hicho cha Chwaka wakikumbana na changamoto mbalimbali katika swala zima la kijamii ikiwemo kina mama wajawazito kupata shida kutokana na miundombinu ya barabara. Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Chwaka kilichopo jimbo la Kiwani, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.